Nafasi hii ambayo Bwana ametutengenezea na tumeweza kufika mbele zake. Praise God. Wewe ni mwenye heri kama bado umepatikana katika nyumba ya Baba. Praise God. Najua kuna wenzetu mahali ambao pengine wametamani wangefika lakini haijawezekana. Lakini mimi na wewe, Mungu ni mwema, ametuleta tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana saa ni mzuri, wakati ni mzuri. Najua tumekuja ili tukasikie na Mungu anasema nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi nashukuru Mungu sana kwa ambaye ameendesha mkutano. Mungu akubariki, mpigie tu makofi. Mungu akubariki sana. Na tumesifu Mungu, tumetukuza Mungu. Amen. Mwambia ni yeye ndio mwa neema. Kwa neema yake tunaona Mungu akitutendea. Kwa neema yake tunaona tunavuka mitego ya adui. Praise God. Kwa neema yake tunaona kama Mungu anatupigania vita ambazo sisi hatujui. Praise God. Tunajikuta tumelala usingizi, hata ikifika masaa unasisi kama umechoka. Lakini ni nani ambaye anatulinda usiku kucha kama sio Mungu? Praise God. Hiyo neema tunaiona kila wakati. Tunaweza lala tukimwambia Bwana, tunaomba utufunike usiku huu. It is not guaranteed ya kwamba uamke tena. Lakini kama Bwana anaweza tuamsha, hakika yeye ni wa neema. Praise God. Na ndio maana kila wakati Paulo anasema ya kwamba bado sijafika, bado nang'ang'ana ili nikajue na Mungu alinichagua kwa nini. Kwa nini bado natembea katika wokovu? Kwa nini bado naweza songea mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana nataka nishukuru sana askofu, ingawaje hayuko, lakini najua anajua tuko hapa. Pia nishukuru mchungaji na viongozi wote. Mungu awabariki popote waliko. Najua Mungu atakuwa upande wao. Amen. Amen. Nataka tukasome andiko. Je, kama kuna mtu ako na Kiswahili, nataka tusome Proverbs 8:17.
Proverbs 8:17. The Bible says, I love those who love me, and those who seek me diligently find me.
18.
18. Riches and honor are with me, enduring wealth and prosperity.
Yes. 19.
My fruit is better than gold, even fine gold, and my yield than choice silver.
Amen. Kiswahili sijui kama tuko nayo.
Inasema, nawapenda wale wanipendao.
Yes.
Na wale wanitafutao kwa bidii, wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, mimi Mungu nitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea tu pole pole. Mungu anasema ya kwamba anawapenda wale wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wewe kukuja kwako hapa kunayo sababu. Najua ya kwamba unapenda Mungu. Praise God. Unajua kama ni vyema ukiwa umetoka kazi, ungeenda upumzike, utulie pole pole. Amen. Kwanza sasa hii World Cup inaendelea, uende uwatch FIFA. Utulie pole pole. Praise God. Lakini mwanamke ama mwanaume ambaye amekuja hapa, huyu ni mtu anapenda Mungu. Praise God. Niliona wake kwa waume ambao walipenda Mungu siku ya Sunday. Wakasema ya kwamba hata kama iko, hata kama hakuna, watu walijitokeza. Praise God. Tuliona upendo wa Mungu. Watu walikuja wakasema ya kwamba Bwana tunakupenda, ndio maana tumekuletea. Na hakika Mungu alitupatia upendo wake, alirudisha. Praise God. Anasema katika andiko ya kwamba mimi nawapenda wanaonipenda. Tuliona wake, tuliona wanaume ambao walijikakamua wakasema ya kwamba nitatumikia Mungu. Praise God. Hao ni watu ambao walikuwa wanapenda Mungu. Pengine ukiona mama alikuwa ameacha hata nyumba yake, hata kitu ya kukula hakuna. Akarudi nyumbani kama ametoa sei, kila kitu imeisha. Praise God. Mwanaume pengine amesongea na ajui akimaliza kuna mtoto anamkujia anamwambia baba tunataka sapa, na pengine hakuna. Lakini huyo ni mtu ambaye anasema ya kwamba ninampenda Mungu. Praise God.
Na mtu kama huyo, andiko inasema ya kwamba kwa sababu unanipenda, mimi Mungu nitakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza tembea na ujasiri wakati unakuja mbele ya Mungu na fedha na dhahabu zako, wakati unakuja mbele ya Mungu na mwili wako. Kuna watu walilala hapa Friday wakiomba Mungu. Kuna watu walilala hapa Saturday wakingojea Mungu. Praise God. Huyo ni mtu ambaye anapenda Mungu. Mtu ambaye anapenda Mungu anaweza kula na asisahau Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anapenda Mungu hawezi maliza siku mzima pasipo kujua na Mungu wangu anahisi namna gani, amekula vipi na amevaa nini. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu anapenda Mungu. Na mtu kama huyo, andiko inasema ya kwamba mimi Mungu pia nitampenda. Amen. Ni mwenye heri yule ambaye anapendwa na Mungu, kwa sababu nakuhakikishia kwamba huyo mtu hawezi lala njaa. Huyo mtu hawezi ona aibu. Praise God. Andiko inasema ya kwamba na wakati unaenda kuangusha tu kichwa katika aibu, Mungu anakuja na kusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aibu inagonga tu mlango hivi, na Mungu anasema ya kwamba hawezi kubali kwa sababu umeamua kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kupenda Mungu sio rahisi. Watu wako hapa nje, kila mtu ako katika shughuli zake. Bora tu apate kitu anaweza weka kwa meza, anasahau kuna Mungu ambaye anaweza msongea. Anasahau kuna Mungu ambaye anaweza mlinda. Anasahau kuna Mungu ambaye anaweza kaa na watoto wake. Anasahau kuna Mungu ambaye anaweza mwelekeza. Praise God. Na leo andiko inatuhimiza ikisema ya kwamba mimi Mungu ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Amen. Wale wanitafutao kwa bidii watanipata. Praise God. Praise God. Wewe na mimi tumekaa hapa. Kuna vile tunaweza tafuta Mungu kwa bidii. Praise God. Kuna mwanamke ama kuna mwanaume ambaye alisongea Mungu siku ya Sunday. Na akaambia Mungu ya kwamba ingawaje nimekuletea hii, ingawaje ni kidogo, lakini katika roho yangu nahisi nafaa nifike kiwango fulani. Praise God. Huyu ni mtu anatafuta Mungu, mtu kwa bidii. Anatafuta Mungu kwa bidii. Anasema ya kwamba nilipewa target, nikaambiwa nafaa kutoa 5,000. Roho Mtakatifu ilinenea nikasema ya kwamba nafaa kutoa 20,000. Praise God. Lakini kwa sababu ni mtu anatafuta Mungu kwa bidii, haezi achia hapo ya kwamba tarehe 14th imeisha. Hapana, kwa sababu unatafuta Mungu kwa bidii, unang'ang'ana na hiyo jambo. Praise God. Ndio maana tunahimizwa ya kwamba kila wakati tuendelee kujenga hii kanisa bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nehemia alikuwa anajenga, tulisikia hiyo story, pastor akituelezea siku ya Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Sanballat anacheka, Tobia wanacheka, wanasema hata wakijenga ukuta hata mbweha inaweza rukia juu na ianguke chini. Bwana Yesu asifiwe. Au ni watu wanaongea, lakini ukisoma hii andiko kuna kitu inanibariki ya kwamba walipomaliza kujenga, kuna watu ambao walikuwa wameshikwa wakatekwa wakapelekwa mbali. Andiko inasema ya kwamba walirudishwa. Praise God. Everyone who was out kwa exile, watu walikuwa wamekamatwa, wamepelekwa katika kifungo, watu wameisha. Bwana Yesu asifiwe. Wamewekwa katika vifungo, hawawezi ona mema, magonjwa yamewateka. Andiko inasema ya kwamba wakati Nehemia alimaliza kujenga, wote walirudishwa katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana andiko inasema ya kwamba na mimi Mungu yule ananitafuta katika bidii anaweza nipata. Huyo mtu atanipata. Bwana Yesu asifiwe. I will avail myself. Mimi mwenyewe nitajitokeza ili anipate. Bwana Yesu asifiwe. 18 nasema aje, Helen?
18 nasema, utajiri na heshima ziko kwangu.
Yes.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Bwana Yesu asifiwe. Utajiri na heshima iko kwangu. Amen. Na kuulizaje, nani apendi utajiri? Nani apendi heshima? Nani apendi kuinuliwa juu? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema haya yote yanapatikana kwangu. Na anasema ya kwamba si utajiri tu na si heshima tu. Praise God. Lakini anasema ile ambayo imedhibitika. Praise God. Kwa kizungu inasema unending riches, honor and wealth and justice are mine to distribute. Ni zangu za kupeana. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema ya kwamba anapeana utajiri, anapeana heshima. Kwa wale ambao wanampenda, kwa wale ambao wanamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Niliona watu ambao wamemtafuta Mungu, niliona watu ambao walimpenda Mungu. Na kwa hivyo, kwa vile unampenda, kwa vile unamtafuta, anasema ya kwamba hayo yote ambayo unatamani atakupatia wewe. Praise God. Hiyo kijambo ilifanya Solomoni wakati alimaliza kujenga pasipo na chochote katika akili yake. Praise God. Solomon alijengea Mungu. Aliamua kupatia Mungu hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya hali yake, watu wangemuona wangesema huyu ako na wake wengi, hata hakuna kitu anaweza fanya ya maana. Praise God. Lakini kwa sababu andiko ilidhibiti, iliandika ya kwamba kuna siku atakuja kujengea Mungu, alijenga. Na baada ya kujenga, Solomon alijenga Mungu bila kitu kwa akili. Alijengea Mungu pasipo kumwekea Mungu masharti, akisema ya kwamba mimi nataka nijengee Mungu ndio Mungu anitendee. Hakukuja kwa Mungu hivyo. Praise God. Na wale wanapenda Mungu hawana masharti mbele za Mungu. Wakati unakuja mbele za Mungu ukimtumikia, ukimuomba, hauweki masharti. Na hivyo ndivyo Solomoni alivyojenga, hakuweka masharti. Praise God. Lakini Mungu mwenyewe, kwa sababu anasema yeye ni mwenye utajiri, yeye ni mwenye heshima, alinyemelea polepole, akakuja kwa Suleimani, akamwambia Solomon, nimeona umenijengea, nimeona umenitendea mazuri, unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Unataka nini? Watu leo hata kama nakuudhi because umempenda, inabidi ukae. Bwana Yesu asifiwe. Wale tumeolewa hapa, mwanaume anaweza kuambia kitu mpaka ujiulize, ah, ni yeye. Mke anaweza unaweza mpatia pesa akutupie hiyo pesa. Praise God. Na ujiulize, ni yeye. Lakini kwa sababu unampenda hutamfukuza. Bado kesho tutawapata tu mkicheka. Bwana Yesu asifiwe. Kesho bado mtakaa tu kwa meza mkipanga vitu, si ndio? Why? Kwa sababu unapenda huyo mtu bila masharti. Love has no boundaries. Wakorintho, Paulo aliwaambia Wakorintho ya kwamba upendo has no boundaries. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tupende Mungu jinsi tunakaa katika nyumba zetu. Nataka tuangalie vile tunakaa katika nyumba zetu. I love my brother, whether anishautie leo, whether ni mtume leo, asifanye, akatae, bado ni brother yangu. Si ni ukweli hapo? Praise God. Yes, unampenda unconditionally. That is how I want us to love God. Najua tulitumikia Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Mungu anasema ya kwamba hayo yote unayatamani ako nazo. Praise God. 19 inasema, my gifts are better than the purest gold. My wages better than sterling silver. 19 inasema aje kwa Kiswahili?
Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Matunda yangu hupita dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ati faida ambayo unaweza pata kwa Mungu imeshinda dhahabu. Imeshinda hata pesa ambayo inaweza kuwa imeteuliwa, imetengenezwa vizuri. Hey, praise God. My wages. Kile Mungu anaweza kukulipa ni Mungu tu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunaweza amua kumpenda Mungu wapendwa, tunaweza pelekwa mbali. Tunaweza jikuta tuko mbali. Tunaweza wekwa kwa meza ya wakubwa bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unampenda tu. Mungu anaweza kufungulia njia mahali hujui hata hujawahi waza ya kwamba unaweza patikana pale. Mungu anaweza fanya wale ambao tuko kazi tupate promotion zile ambazo hata tukutarajia tunaweza pata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza tufungulia zile njia za kazi mahali tufanye kazi katika maofisi ambazo hatukujua tunaweza fanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati naona teacher pale naweza sema Mungu ni mwema. Huyo mama hatukuwahi jua inaweza fanyika vile ilivyo. Amen. Lakini kama Mungu anaweza fanya, inafaa tumpende. Inafaa tumpende wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusichoke.
Katika kutumikia Mungu tusichoke. Katika maombi tusichoke. In fact, kama ulitumikia Mungu, in fact kuwa tu jijazie tu ya kwamba ndio umeanza. Ndio umeanza. Always tulichezea Mungu hapa tukitoa sei podi. Ndio bado. Ndio tunaanza. Praise God. Ati tulichezea Mungu tukitoa sei ya 50 bob. Mimi nataka nifike mahali natoa sei ya 1000. Amen. Nyinyi wote sei 1000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile inafaa tutembee. Amen. Kama Mungu ndiye amesema ati malipo yangu ni zaidi ya dhahabu, si tumtumikie yeye. Praise God. Sijui atanilipa nini, mimi sijui atanipea nini. I don't know what God will give me, but I want to serve God. Nataka nimtafute, nataka nimpende, na nataka wake na waume ambao wanaweza ungana na mimi na waseme ya kwamba katika hii kanisa letu ndio tunaanza. Praise God. Ndio tunaanza bado, kwa sababu hatujaona malipo. Wewe umeona malipo? Pengine naongelesha mtu ambaye ashaona malipo bado. Praise God. Hiyo malipo tunatamani tuione, Mama Koth. Tunatamani tuone hiyo malipo ya Mungu. Gweth ma Nyasaye mosingonwago, wagombo nenogi. Na tutaziona tu kama tumempenda zaidi. Tunamletea tu bila conditions. Yaani kama malipo ya Mungu ni tamu hivyo, mimi nataka nimtumikie. Nataka nimwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuungane pamoja na tuambie Mungu sisi tunakupenda. Haijalishi tunakupenda. Nataka tubarikiwe mpaka mikono zetu zikuwe refu. Tunaweza itwa hata sehemu zingine pia. Tutumikie Mungu, kanisa zijengwe. We have not yet seen the hand of God. Nyinyi bado, we have not, bado hatujaona. Na kama tunataka tuone vile ametuahidia ya kwamba riches and honor belongs to him, tunahitaji hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka mwanamke mmoja ama mume mmoja ambaye anaweza kubaliana na mimi na aseme, Mili, umesema ukweli. Mimi nataka kupenda Mungu. Mimi nataka kumtafuta. Mimi nataka kumtumikia ili nikaone wema ambazo ameniahidia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione mazuri. Nataka watoto wangu wang'ae. Nataka nyumba yangu ing'ae. Nataka kazi yangu ing'ae kwa sababu ya mema ambayo umeniahidia. Nataka tu nikupende Baba. Nataka tu nikutumikie. I want to serve you diligently. It doesn't matter what happens. It doesn't matter what is going on. It doesn't matter what I have and what I don't have. Kile ninataka Mungu, nataka nikutumikie. Nataka nikuone. Nataka nitembee mbele zako nikiwa na ujasiri. Nataka nikupende tu. Na mali yangu nikupende, na vitu vyangu nikupende, na kila kitu changu nataka nikupende. Nataka nikupende Baba. Nataka nikupende Baba. Kwa hivyo ninakuomba Jehova, ukanijengee roho ya upendo, nijengee roho ya upendo, nijengee roho ya upendo. Nimekataa upendo that is conditional. I refuse, my God, the love of you that is conditional in my heart. In the name of Jesus, I receive my Father from you. I receive my Father from you. I receive from you, oh my God. I receive from you, my Father. Ninapokea Jehova upendo usio na kipimo mbele zako Jehova. Nakataa Jehova upendo ambao unakuja nao mbele zako nikitarajia Jehova. Ndio ninatarajia kutoka kwako, lakini Bwana ninaamini ya kwamba wale wote ambao Jehova wanakusongea jinsi umetuahidia katika andiko lako, unasema utawapenda. Wale wote ambao wanakuita Yesu utapatikana. Wale wote ambao wanakuita Baba utapatikana. Ndio maana tunasongea Bwana. Wake kwa waume wako hapa, wameipiga magoti zao, wamesarenda Jehova, wakisii Mfalme, ukawape Mfalme Jehova roho ya upendo, ukawape Jehova roho ya kukupenda, ukawape Jehova roho ya kukupenda. Wanawake hawa, waume hawa Jehova wameahidiana na wewe wakisema ya kwamba kanisa hili litajengwa, hekalu hili litasimama, hekalu hili litasimama. Ninakuomba Jehova ukawape hiyo nguvu, ukawape hiyo nguvu, ukawatie nguvu Jehova ya kukutumikia wewe, ukawape nguvu Jehova, washike mkono, waongoze katika njia, waongoze katika njia, waongoze katika njia. Kuna wale wanatamani kazi ili wakutumikie wewe Baba, wafungulie hizo kazi Baba, fungua hizo kazi Baba, fungua hizo kazi Yesu, fungua hizo kazi.
Katika jina la Yesu Kristo, fungua hizo kazi mbele zao. Kuna wale wanatamani promotion, Baba fungua hizo njia, Baba fungua hizo njia. Kuna wale wanahitaji fedha ili wakaanzishe mabiashara, fungua hizo njia, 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 fungua hizo njia. Kuna wale wanatamani wokovu wakatembee nawe, Baba watendee, waguze tena, waguze tena, waguze tena, waguze tena, waguze tena, waguze tena, waguze tena katika jina la Yesu. Ni wewe tu Jehova. Wake kwa waume wamekubali ya kwamba watakutumikia. Baba, wamekubali ya kwamba watakaa na wewe. Baba, wamekubali ya kwamba watakutii. Baba, wamekubali watakutafuta wewe, watakutafuta katika mali, katika mwili zao, katika mawazo yao, katika roho zao. Baba, wamekubali ili wakutumikie. Ndio maana ninakuita wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyebadilika. Ninakuomba Jehova, shuka ndani ya maisha yao, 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 shuka ndani ya moyo wao, shuka ndani ya moyo wao katika jina la Yesu. Watendee tena Baba, wapiganie tena, wafungulie njia mahali zimeziba katika jina la Yesu. Tunakataa mifuko ambazo zimetoboka. Wakati tunafanya kazi tunaweka pesa zetu katika mifuko zimetoboka. In the mighty name of Jesus, tunakataa Jehova mifuko zilizotoboka. Tunakataa mikono ambazo hazijabarikiwa. Umesema ya kwamba Baba tumebarikiwa tunapotoka, tunapoingia Baba mashambani na hata mjini tumebarikiwa. Kazi za mikono zetu Baba zimebarikiwa. Popote tumeenda umesema tutateka kwa jina la Yesu. Popote tumekanyaga Baba tumeteka. Maneno ya midomo yetu Baba imebarikiwa katika jina la Yesu. Simama tena na watumishi wako, simama tena na watakatifu, watetee tena Yesu, wapiganie tena Mfalme, waonekanie tena Jehova. Baba, wapiganie tena Yesu. Kuna wale wanatamani kutoka kwako. Mungu inuka wakuone. Baba inuka wakuone. Rabi inuka wakuone. Yesu inuka wakuone. Baba inuka wakuone. Umesema malipo yako Baba ni zaidi ya fedha, malipo yako ni zaidi ya dhahabu. Ninakuomba Jehova ukawatendee Yesu. Ninakuomba Rabi ukawapiganie tena. Ninakuomba Mfalme ukawatetee tena. Ninakuomba Yesu ukawafungue tena. Ninakuomba Rabi ukawafungue tena. Fungua watumishi wako, fungua watumishi wako, minyororo zote zilizofunga mikono zao, zilizofunga kazi zao, zilizofunga biashara zao, zilizofunga mawazo yao, katika jina la Yesu zinafunguliwa sasa, zinafunguliwa sasa, zinafunguliwa sasa, zinafunguliwa sasa, zinafunguliwa sasa, zinafunguliwa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yale ambayo nzige walikuwa wameharibu, walikuwa wameenda nazo, Baba unarudisha. Yesu unarudisha. Uliahidi ya kwamba utukufu jipya inaingia hapa, utukufu upya unaingia hapa ndani. Wakapokee Bwana kutoka kwako, wakapokee Rabi kutoka kwako. Inua tu mikono yako katika ishara ya heshima, ukamsihi Mungu ili akafungue njia, ili akafungue njia, ili akafungue njia. Baba anakufungulia, Baba anakufungulia, Baba anakufungulia. Inua tu mikono yako kwa ishara ya heshima, kwa ishara ya surrender, ili ukimsihi Bwana na kuomba Jehova nikutumikie, na kuomba Bwana nikupende, nataka nikupende, nataka nikupende. Kiri na mdomo yako, mwambie Bwana nataka nikupende, nataka nikusongee, nataka nikutafute, nataka nikutafute katika haki na ukweli, nataka nikutumikie na kidogo ambao niko naye. Umesema ya kwamba Bwana wale ambao wanakuwa waaminifu katika kidogo wanakuwa waaminifu katika mingi. Ninakuomba Javi Jehova, hata hii mkono ambayo nimeinua mbele zako Baba, ni mkono imebarikiwa, ni mkono imebarikiwa. Ninakiri ya kwamba yoyote ambayo nitapokea katika hii mkono itakurudia wewe, kwa sababu ninakupenda. Chochote ambacho zitaingia katika hii mikono Baba itakurudia wewe, kwa sababu ninakupenda. Chochote ambacho utanipea Baba itakuwa yako, kwa sababu ninakupenda. Kile ambacho utanipea Baba itakuwa ni yako, kwa sababu ninakupenda. Iwe ni jina ambayo utabadilisha Baba itakuwa ni yako, kwa sababu wewe nakupenda. Iwe ni fedha ambayo utakuwa umenipea itakuwa ni yako, kwa sababu ninakupenda.
Iwe ni mali ambayo utaweka mikononi mwangu Baba, itakuwa ni yako kwa sababu ninakupenda Baba. Iwe ni utajiri, iwe ni ujina, iwe ni position hata ambao utanipatia, iwe ni ofisi ambayo utanipea Baba, itakuwa ni yako kwa sababu ninakupenda. Chochote utanipa Baba, itabakia yako. Chochote utanipa Yesu, itabakia yako. Chochote utanipa Yesu, itabakia yako Baba, itabakia yako Yesu, itabakia yako katika jina la Yesu. Simama na watumishi hawa, pigania maisha yao, watetee komanda wa vita. Wacha Jehova Jire, ahadi yako juu yao ikatimie Yesu. Ahadi yako juu yao Baba ikatimie. Ahadi yako juu yao Baba ikatimie. Ukiwafungua Yesu, ukifungua njia zao, ukifungua maisha yao katika jina la Yesu. Walio katika kifungo Baba, unavunja nyororo zote katika jina la Yesu. Unaharibu mamlaka yote juu ya maisha yao in the name of Jesus. Rule my Father over their lives in the name of Jesus. Rule and reign, O God, katika maisha yao. Pokea sifa Bwana, maana umetenda. Yes, we honor you. Lord, we give you praise because you have done it. In Jesus' name, we honor you, Lord. Yesu, Yesu, namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ni zako, kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ni zako,